Ni katika uzinduzi wa Baraza la Taifa la Wazee Kwanza uliofanyika jijini Dodoma, ambapo Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima anaonesha kukerwa na kuhoji juu ya matukio ya mauaji ya wazee kwa kisingizio cha uchawi na kuwataka wahusika kujitokeza na kueleza ni namna gani hupata vipimo vya kuwagundua watu wa aina hiyo ili serikali ijiridhishe na kisha iweze kuwarasimisha na kuwasajili, la sivyo waache tabia hiyo mara moja.
Kwa sababu hii sasa takwimu ya watu 54 ndio ingetuambia kwa nini walifariki, kitu gani kilikwenda tofauti, ili tujifunze, tuendelee kudhibiti na kutowesha kabisa. Lakini wale ambao wanapanga na kuotea kuua wazee kila siku kwa kisingizio sijui cha mchawi, hivi uchawi wanauonaga wao tu? Unajua hivi vitu tuviongee ukweli kabisa, kwamba mtu macho yake yakiwa mekundu eti ndiyo mchawi. Hii maabara ya kupima huyu mtu ni mchawi huwa wanayo nani? Tuirasimishe, tuisajili. Mimi kidogo nashangaa, nina miaka yangu 52, tunapambana na kazi, tunapambana kuleta maendeleo, nasikiaga tu kuna wachawi, lakini hao wachawi wanawaonaga tu watu fulani fulani. Jamani, hizo imani zimepitwa na wakati. Acha ulimwengu wa wachawi uishi huko. Sisi ni ulimwengu huru, tuishi kwa uhuru, tuache kusingiziana, macho kuwa mekundu, tutaielimisha jamii. Uzuri tunaye physician. Mtu unapuulizaga moto kila siku, unaishi kwenye mavumbi na maji kama hivi yalikuwa shida, utazeekaje na macho meupe jamani? Hebu niambieni. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miaka 60 bado ya uhuru, bado tunaongelea uchawi. Jamani, jamani, jamani. Ndio maana Mheshimiwa Rais ametengeneza hii wizara. Tutashuka mpaka kwenye jamii tukaangalie huo uchawi jamani uko wapi? Mbona mnaua watu? Hatuwezi kuwa taifa la kujivunia miaka 60 tunaongelea habari ya uchawi. Lazima tufike mahala tuelimishane kwamba hicho unachodhani wewe ni uchawi, maelezo yake ni haya, sayansi yake ni hii. Hamna, unarudisha maendeleo ya huyo mtu na ya kwako wewe mwenyewe unayeamini hivyo vitu. Kuwa imani huru, kuwa jamii huru. Ndio maana tunaimba wimbo wa taifa, Mungu ibariki Afrika. Watu wawe na hofu ya Mungu, na katika hili tutashirikiana na viongozi wa dini zote zilizopo hapa nchini, tuite kikao kikubwa tuzungumze hili swala ili.
Hata hivyo, takwimu za matukio ya mauaji ya namna hiyo zinaonesha kushuka kutoka vifo 190 kwa mwaka 2015 hadi vifo 52 kwa mwaka 2020, ambapo serikali bado inaendelea na harakati za kupambana ili kupunguza vifo vya wazee vinavyotokana na mila potofu. DaimaNews, Dodoma.